Karibuni to yet another amazing episode of your favorite show. This is The Youth Hub, the show that gets you groove on. I am yours, Rachel Gambo, and I am happy to be here. I'm happy to be here. As you can see, the face is facing. The voice is voicing. The smile is smiling. Everything is on point. Kila kitu iko sawa. Thank you so much, guys, for tuning in. GBS TV. This is the Youth Hub, and I am happy vile nimesema because I have an amazing person with us today on studio. On studio. Yes, we have an amazing guest. Before nimuonyeshe sura yake, kindly let's tuanze kuongea. Let's tumeni hizo masalamu zenyu, tumeni CV zenyu za kukua kwa hizi viti, everything that you need to do, tumeni on our SMS number 21144 or at GBS TV Africa across all social media platforms. Yes. Now I'm going to give our guest of the day. Oh, not tuko na guest moja, by the way. Moja, tuko na guest moja. Yes, leo tuna full house. So we have one guest, and I'm going to give him a him. He's a him. You're going to give him a chance to introduce himself. Atambie yeye ni nani, anafanya nini, tutampata wapi, please. Karibu sana. Introduce yourself.
Okay. Hi guys, my name is Owen Wasonga.
Hi.
I'm a freelance cinematographer. Umesema tuseme mpaka handles.
Zote, hata kila kitu ukitaka you talk to us hapa.
Instagram, LinkedIn, Twitter, hiyo ingine inaitwangwa aje? TikTok,
Kuna
all social media platforms.
hizo zote.
Owen Wasonga.
Owen Wasonga,
Yeah, so I'm a filmmaker.
a filmmaker.
Yeah.
Okay, so thank you so much, Owen, for coming. So happy to have you here. Yeah, so he is Owen.
Thank you.
I'm sure mmeona hii sura pahali. Acheni kujifanya. Mnajifanya. Mmeona hii sura. Mmeiona pahali. Yes, it's him. He is the guy. The guy behind those cameras.
Behind the lens.
Behind the lenses. Thank you so much, Owen, for coming.
You're welcome.
I am hoping you are ready for today.
Born ready.
Okay, thank you so much for that.
Yeah.
I needed that. Yeah, so before we begin, we normally have a very fast segment. So guys, you want to see what is happening. Leo niko na habari mingi ya kitaifa. Leo sijaenda moshene sana, nimewatafutia tu habari soft news, soft news, news tamu enye itawasaidia. By the way, you need to know what is happening huku nje. So right about now, top trends. Yes, and beginning with our very first trending topic. Our very first trending topic. So American hip hop recording artist Chance the Rapper says he wants to visit Nairobi, Kenya. Now, you guys have been asking, why is it the most, like, artists wengi, they've been rooting to come to Nairobi? Unakaa hivi unasikia, oh, will be coming to perform to Nairobi. Oh, who will be coming? Oh, who is coming? Oh, who is coming? We are blessed. Mnashindanga mkiuliza nini? We are blessed. We are just a blessed nation.
Sherehe, sherehe.
Yeah.
Wakenya wanapenda sherehe sana.
Wakenya na sherehe, tunawaona, tunawaona, tunawaona.
Hiyo ni sherehe.
Yes, so Chance the Rapper he hinted on visiting Kenya. Now you are maybe wondering why he wants to visit Kenya. So he went kwa Instagram yake, kwa Instagram story yake, and he posted your ka footage, ka clip ka our president akiongea. Now this is going to lead us to our second trending topic, which is Kenya plans to remove visa requirements for all Africans by the end of the year. Now, see, this is what Chance had posted. Alipost hiyo ako ka clip our president akisema hizi, akiremark hizi vitu sasa.
Alikuwa anangoja hiyo nini ya visa itolewe ndio akuje sasa.
Yes, ndio akuje sasa. So I think imebamba wasee wengi, but at the same time, I went ahead and did my own research, and there was a guy who went ahead and said, I quote, so this move by the president, William Ruto, to allow everyone to be able to come to Kenya without a visa is a great idea, but at what cost?
Sana.
At what cost? So especially when it comes to the fact that it's not reciprocated, won't we end up with all sorts of criminals in Kenya? Won't we be prone to terror attacks with porous borders now that we are already potential targets and already being hit hard?
I'm pretty sure there are systems to it. Si ati mnakuja tu Kenya and then that's it.
Si kimalamala tu.
Because in SA, I'm not sure, but I think when you go there, see right now it's visa free, si ndio? You're being given, I think, 90 days. 90 days. After 90 days, now they come for you.
They will not come.
So I'm pretty sure wata make systems vizuri. Si ati unakaa tu ukiingia ukitoka.
Si hivi hivi tu.
But pia, I feel like African countries, we should embrace that. Wa nje kwanza labda. I hope sijaongea vibaya. I hope sijaongea vibaya, but I feel like kama unataka kutoka Kenya uende Malawi, weenda, ingia.
It's okay.
Upewe labda permit ya hata one month. Hiyo itakuwa poa sana. Unlike you want to go to Senegal, sijui wapi, unaamba no, you can't.
So I felt like this person alikuwa anaongea from the aspect of evil, like maybe security wise.
Yeah.
Yeah, how is it going to be security wise? But he also went ahead and added, we will also lose revenue that we make off visa applications, and that only means more taxes. It is a good step in Pan-Africanism, but if we are paying to go elsewhere and no appropriate measures are put in place, we are only going to experience crime, and in the future, you might just ignite xenophobia. So, Pia, in terms, by the way, that makes sense, because
Xenophobia. But I feel maybe we can give it a try. I mean, acha tujaribu tuone.
we can give it a try. Huh?
Maybe for like 2 years we see exactly.
We see how it's going to go.
Let's just give it a try.
Okay.
Tusikue watu tujaribu tuone.
Let's take a step. Challenges. We challenge ourselves. Yeah, so that was the first trending topic. Please, guys, give us your comments. Tell us what you think about this. Do you think the president is making a right move or not? So next, by December, we will launch the digital ID where every Kenyan won't have to carry any paper as an ID. They should be identified digitally using their iris or fingerprint and can transact without the necessity of people struggling to identify who they are.
Crazy.
Well, mna overdo.
Ah, iko sawa.
Ay, bwana.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa.
Really?
Kila kitu unaekewa hapo, kila kitu yako una DL ndio hiyo. Nini ndio hiyo, kila kitu ndio hiyo. Hautakuwa unaambiwa kuja na photocopy ya ID, ya birth certificate mbele na nyuma.
Yeah, but certificate ID. I don't know. Okay, it's a nice step, but is it too good? Is it not too good to be?
But other countries are doing that. Kitu mbona mtaki
Okay, si ati hatutaki. Si ati hatutaki. Don't get me wrong. Don't get me wrong. Si ati hatutaki, but I feel like it's a too good offer.
You, what do you think? What do you have to say about it?
I feel like mnapanga nini hapo nyuma? I don't know. I feel like
Lakini hapo wacha tusiingie hapo.
I don't know. Why? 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 But anyway, maybe it's we are progressing. Maybe tunaendelea.
We are progressing. We are moving.
If it's a genuine thing, I'm for it. If it's something yenye haina mambo yake ya hapo nyuma.
I think I'm going to give the same answer kama ile ya kwanza. Let's give it a try.
Okay, there we go.
Yes. But hiyo unajua there's no coming back. Tukishaingia huko ni hivyo.
Hiyo ni bedhe, hiyo ni ya one time thing.
Si kama hii ya visa. Hii ya visa unaweza rudi upige kufuli. Hii tukiingia there's no
Ni hivyo. Okay, guys, let's share your views. Tuambie, tell us what you think. Tell us what you think. So, yes, now this one for wewe ni fan wa Kibe?
Ah, simsikizangi sana.
Why? Kwa nini umsikizangi?
Namuonanga tu.
Namuonanga tu.
Sijai pay attention to what he says.
Lakini si tuko na chuki ama nini, but ni ile tu yenye ako tu sawa huko tu.
No, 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 no. Yeah, so unajua kila mtu ako tu na nini yake. But simsikizangi sana.
Okay, so Kenyan content creator based in the US, Andrew Kibe wins international award as the social media star of the year.
Kibe.
Congratulations, Mr. Kibe. Congratulations. I don't know, but most of the ladies hawasikizangi Kibe.
Kwa sababu Kibe ni mcontroversial, ana supporting boy child sana.
Most of the ladies hawasikizangi Kibe. Kwa sababu nini?
Sisi kama okay, from the few videos I've watched, sometimes I feel like Kibe sometimes anaongeanga ukweli na kuna time anagoingi out of context. Sometimes I feel like ana disrespecting watu, but me, what I know, I wouldn't mind about anyone's space, like, 'cause unajua hapo lazima uchambue kama ni wewe, eh? Tulikuona wapi?
Exactly.
Ulikuwa na nani? Hivyo. Lakini
Anyway, I don't know.
congratulations.
Someone said that anakuanga an enemy of progress. I don't know if it comes with hiyo ku like pointing out facts about people, but sasa hata kama ni facts, anasemanga sana.
Unajua the truth hurts.
Like he doesn't filter.
Watu Wakenya wapendangi, watu wapendangi kuambiwa ukweli, lakini naye yake huwa filter. Hey, Kibe.
Wase wengi kuna, but akona mafans si ndo maana ameshinda.
Okay. Enyewe ako na fans. Like Kibe has fans. He has numbers.
Yeah.
He has numbers.
And I'm pretty sure he's getting a lot of money from his socials.
Do you know I never knew he was based in the US? Me all my time I've nimejuanga anakuanga tu hii Kenya.
See, he was here and then he left.
Bado tu akifanya content.
Hizo video akiwa huko hakuwa anafanya content.
Eh, ndio sasa mi all my time nikimjua akiwa akifanya content yake, like hii content yake, ni mimi nimeishi kujua tu anakuanga Kenya.
I think alikuwa radio. Hiyo bedroom yake anakuanga amepanga makofia, kofia, kofia. Hapo ulidhani ni majuu.
Mr. Kibe.
Acha nisiongee hata nikujia.
Ah. Usikujiwe.
Ah, sitaki kesi, sitaki kesi.
Usikujiwe. You usikujiwe. Yeah, so anyway, congratulations, Mr.
Kife.
Kibe, on your win. It is well. It is well.
Pia utashinda yako siku moja.
Keep clapping for others until it's your turn.
Yes.
So for our last trending topic is Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi's daughter, Mary Ann, weds lover at St. Austin's Catholic Church in Nairobi. Yes.
Hey.
Ati hiyo ilikuwa harusi, ilikuwa nini?
Acha nikwambie, hiyo ilikuwa concert. Eh? Ilikuwa imejaa mbaya sana. Magari nini nini, alafu security. Ah, ile ilikuwa ni concert. Huyo msichana alisikia vizuri. Pesa ni mzuri.
Kai pesa ni mzuri.
Ayeye, nikikupata wewe pesa.
But if I catch you, money, if I catch you, it's sorry for you. It's sorry for you.
Lakini hiyo ilikuwa wanasemangaje na Kiswahili, ilikuwa ya kufana ama kukata na shoka.
Na kukata na shoka.
Bas. Bas.
Nakwambia mnafanya vitu huku nje, mnafanya vitu.
Tamini.
Anyway, I don't know. I've never heard of daughter wake until now. Sijaimsikia. I've never heard of his daughter.
Yeah.
Maybe ni hizo family zenye zinawanga tu low-key. Hawatakangi show off
I'm pretty sure sahii ako na hiyo moso, kama hujazoea kukua kwa limelight and then boom, you are there.
kwa limelight. Sasa everyone will be on your feet sasa.
Exactly. Now we know your face.
Everyone is going to be on your feet. Now we know you.
Yes.
We know you. Tunakujua.
Nikikuona piga picha.
We see you. Yes, so that is all we had for the trending topics. I hope you have mmeshika point enye huko unajua. If you have anything else you wanted to add, please, you can do so. We love talking. We love communicating. We love. 21144 is our SMS number or at GBS TV Africa across all social media platforms. Now, our topic of the day is, oh, uko tayari?
Niko tayari.
Topic. Nataka kuambia mko tayari nyinyi? Oh, please take your pens, your notes. It's about time. We want to learn a thing or two. Yes, so we always talk about Gen Zs, Gen Zs, Gen Z, Gen Z. Kwanza wewe ni Gen Z ama millennial?
Ai, ukimaliza tu Gen Z tu hiyo, sasa juu ya Gen Z. Ah, mi si Gen Z.
Kai. We, okay, mi ni Gen Z. So, mi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z?
So,
Ah.
it is what it is. It is what it is.
Ngoja. Gen Z ni from Gen Z ni as in nipe age bracket ya Gen Z yenye wewe unafikiria ama yenye iko.
Gen Z ni watu wenye walizaliwa
Tuseme from 18
from 18 mpaka wa saizi wamefika maybe kitu
ndio ni
24,
nimepita Gen Z.
24-ish hapo, 24-ish hapo.
Sorry guys.
Huyu ni millennial.
Mi si labda useme hivyo.
Huyu ni millennial. So even though we are Gen Zs, we don't behave like Gen Zs.
Oh.
We don't. Yes, so we are talking about, tunasikianga parents wakisema, parents wetu, okay, sometimes sisi as hii age yenye tuko unapatanga, ama hata niseme age yenye niko, maybe mtu mwenye ako maybe tuseme 18 hapo, ako na parent mwenye ako, okay, mtoto wako 18 years old anaweza kuwa na mama
Okay, you win. Mamako?
yake anaweza kuwa 26. Inawezekana.
AI, ah.
This is, I don't know.
Hapo hesabu kidogo ikufanyie ile kitu. Ah, sidhani.
Okay, so the youngest, mamake ile miaka youngest anaweza kuwa nayo ni kaa ngapi?
18, if you ask me, 32.
Are you sure? That 32 ni mbali, guy. 32 ni mbali.
Hebu just 32 minus 18.
Ah, hiyo namba tu.
Si ni 14.
Hiyo so meaning, oh, bado haiwezi, haingiani.
Bado iwezi. Je, inamaanisha kama mtu yeye ako 18, mamake ako 32. Alizaliwa akiwa 14 years. Kidogo
Aingia achana nayo.
Tuseme 18, tuseme roughly double hiyo nini, hiyo miaka yake ikuwe 36, if you ask me.
36.
I don't know.
Okay. So but wacha tuseme, for example, a parent mwenye ako, tuseme hiyo 30, 32. Sometimes they behave like very young parents. Wana behaving ka parents wenye si wa zamani. They're just there and like they are wako tu, wanaelewa venye ku system yenye tuko, wanaelewa generation yenye tuko, like they're just going with the flow. Kuna ka video nilionanga ka one of the TikTok celebrities, she was drinking shots na mama yake.
Ah, okay.
She was drinking shots na mama yake, and then caption ilikuwa "Having the coolest mom ever." Okay. Alikuwa na have, she has the coolest mom ever because I think because they were doing the same thing. I don't know about that. Me, I'm not even about the taking shots ama anything, but ni ile yenye we have parents wenye, yes, they are old, yes, ni wa hizo times za kitambo, but they were able to blend in na watoi wa sahii na system ya sahii venye iko. So that brings us to the question: how is your communication with your parents? You as a teenager, you as a youth, communication channel yako na ya mzae wako, communication channel yako na your parent iko aje? Ni ile yenye mnaweza kaa kama huyo mkae have a nice time maybe with your mom, you go mwende hapo hivo football, mwatch game na mzae wako? Is it like that, ama are you now the other side? Because now hizo ni sides za mbili, kuna hao wenye wako hivi na kuna hao wenye wako hivi. So the topic of the day being parent child communication, please tell us what you think. Tuambie what you think should be done, what you think is being done enye haifai kuhappen, what do you think ina happen na haifai kuhappen, everything about that. So that's what we're going to be talking about today. So we're going to go for a very short break and we'll come back and begin the discussion. Keep it GBS TV Africa. This is the Youth Hub, the show that gets your groove on.
Everywhere, GBS.
Yes, thank you for keeping it GBS TV. This is the Youth Hub, the show that gets your groove on. And I'm here with Owen, and we want to talk about communication between wazazi na watoto wao. Owen, I would love to hear from you.
Yes.
I would love to listen from you. Maybe unaweza maybe share with people communication yako ilikuwaje when you were growing up with your parents?
For me, yangu was more or less like a cocktail of so many things. Kila kitu nilikuwa naipata on equal measure, kama ni kuchapwa, kama ni kunini. But for me, at some point my mom left, nikabaki na dad. So me and my siblings, we weren't that close with my dad because my dad was very strict. Like ile mkimwona ndo ule anakuja hivi, hii kitu kwa nyumba very fast. So and then at some point my mom came. So of course kuna hiyo disconnect. So mimi upbringing yangu for some reason haikuwa that strong with my parents, but we used to talk to my mom. So ever since she came back sasa vizuri, hapo ndio sasa tulizoeana vizuri. But me and my With my mom, because unajua mama ni mama tu.
With your mom.
Yeah, so mom pia alikuwa na try ku make up for the lost time that hakuwa, unaona. But dad naye, eh?
Ni mimi bado.
Stima. So yeye alikuwa akiingia hivi, unaenda bedroom. So kulikuwa na hiyo disconnect sana cause kuna vitu haunge share uambie, "Hey, dad, sijui ya nini nini nini," and then dad was all about you guys just read, nini nini.
Yeah, sure. Yeah, so many too.
Nyi someni tu. Cause I remember my dad used to be wale watu wa PTA chairman.
Mawe.
Sasa unaweza imagine babako ni PTA chairman na mjazoeana. Sasa akikuja shule unamwona, eh, huyu ni ule baba tunakuanga naye kwa nyumba, anachekesha watu.
Eh.
Mi mbona anichekeshangi?
Anifanyiangi hivi.
Anichekeshangi bana. Mi kwa mzae alikuwa anakuja, kiti mguu inawekwa kwa kiti, mguu yake inawekwa juu ya meza, Anaitisha carrots zake, anapangiwa carrots, alafu wewe unaenda bedroom.
Mna behave. Unajipea kazi bedroom.
Yeah, so plus hiyo time nikizaliwa we were in a foreign country. So tukirudi tena, yani my life imekuwa tu, see, I told you, a cocktail of so many things. So when I came to Kenya now, now I have to, kwanza uko na culture shock ya kudeal nayo, alafu pia uko na sasa unataka kupatana na maaunty zako mwenye hauko unawajua sana, and then sasa how ndio wakanilea kiasi, and then now my mom came.
Na mauncle.
So just to nini, on my side, I wasn't close sana with my parents, but then again my mom came akajiredeem.
Your parents, eh. Akajiredeem.
So yeah, so right now I'm very close with my mom.
So kulikuwa there was a connection. Your mom.
So yeah, alafu pia ni wazazi wa kitambo. Nimesikia mahali ukisema wazazi, by the way, there's a big tutafikia hapo.
Tutafika hapo.
Tutafikia hapo.
Okay.
Yeah.
So nimesikia ukisema something about kuchapwa, nini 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 nini. Do you know, by the way, it's something yenye nilikuja kunotice. Do you know watoto wa siku hizi hawachapwi?
Awa.
Hatuchapwi. Like I had someone saying ati so and so nini nini, class 6, class 6 ni kuchapa nini. Mwingine akashtuka ati mtoto wa class 6 unamchapa, and then mi nikashtuka, nikuja, kwani hamkuwa mnachapwa?
Ndo nashangaa.
Mtoto wa class 6, mi huyo bado ni mtoi.
Si tulizireceive.
Mimi, okay, as much as I am a Gen Z, mi naye kuchapwa naye nimechapwa, nimereceive. So nikisikia mtu akisema ati anashtuka ati mtu wa class 6 anachapwa, niko zile za wanafaa kuchapa ama hawafai kuchapa, ama tumefika hiyo era ya let's talk, tuongee instead of kuchapa mtoto?
Umezireceive. Exactly. Thank you. Yeah. But pia bado hata kaa tumefika hiyo era ya kuja kaa chini tuongee ni hivi hivi na hivi, I think a little discipline will do. Like ile yenye ndo mtoto ashinde akisumbua sumbua pia sana, inaonyesha wamezoeana na mzazi, not in a bad way per se, but amefika ile point yenye anasema, ai, si mi najua siwezi chapwa, mi nitaenda tu niongee naye na nitamwambia pole, alafu daddy ama mummy ataniambia, ni sawa, usirudie, but ashajua hata chapwa.
Siwezi chapwa. Watachapwa. So when we talk about kuchapwa, lakini is it age yote?
So of course, kuna age ingine pia ukifika wewe haufai hata
Age gani hufai kuchapa mtoto?
unaona mateens, wana need ka discipline kidogo.
Teenager ni mtu wako high school.
Teenagers,
High school unamchapa?
huyo na si high school shule watu wanachapwangwa ama iliisha?
Okay, mi nilichapwa, but right now nikiongelelea kwa hii time yenye tuko naona ikiwa
Ni kitambo ama ni shule watu wanachapwangwa, hata wakisema sijui oh, watu wachapwi sana, watu wanachapwa. Na hiyo kuchapwa, kuna kitu mzuri inakujanga na kuchapwa, in as much as si kitu poa sana, pia ina depend pia unamdiscipline aje. Kuna wale wako wale wa leafy suburbs, you are grounded. I mean, you're not, unasikia, make you're not going, you're not leaving the house for 5 days, you get?
Sasa hiyo ni punishment kubwa.
Huyo ni wa leafy suburbs. Sasa huku tu sisi watu wa kawaida, sisi kuja hapa, inama chini, funga ile mlango, leta ile slippers, unachapwa, unaona?
Funga ile mlango, nipatie ile slippers.
So I feel like pia kuna level ya discipline yenye mtoi anafaa kuchapwa. So kuna mwenye ata decide anakuchapa ile tu ile, nini nini, next time usirudie tena, na hata hii kuchapa tena 'cause usha learn. Na kuna ule ana prefer, kuna ule mzazi ana prefer tukae chini tuongee, mbona ulifanya hivyo? Ah, na, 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 na. Okay, next time. So wewe kama mzazi, we ndo unaamua your style, but kama ni mimi, I think I'd do both, depending pia na age. Mtoi mdogo, the problem ya kudiscipline mtoto mdogo kwanza mwenye haelewi kitu, it's like you're just judging him over he or she doesn't know what she's doing.
Lakini
Like una ile tu we mimi, if you ask me, like, 'cause aki huyo atakuja tena atarudia tu the same thing, but Hiyo si excuse. Like unafaa tu muonyeshe njia, but usimdiscipline ile ati unamchapa ile, huyo ni mdogo. Hiyo ni stage 1.
Ni stage one.
Kuna sasa hawa wa primary nini? Hapo primary hiyo unachapa tu.
Unachapa.
Unachapa na moderation, kindly. Usiue mtoto. Unamchapa na moderation. High school pole pole na stage 3 high school, ukinini ukiingia campus hivi unaanza sasa kuambiwa, unaanza sasa kupunguza hiyo kuchapa.
Then stage 3. Unachapa bado?
Like sasa ni kuongea.
Remember, huyu ni mtu ako na ndevu already.
Ni mtu ako na ndevu.
Unaongelea. Huyu ni mtu ako na ndevu unataka kuchapa.
Ndo naambia sasa hapo ndo sasa kuongea inaanza kuingia, cause hapo ndio pia msee ameanza kujiunderstand vizuri, akona anajua nini, what is right and what is wrong. Of course we are all humans, we make mistakes. I mean, and we are all doing this life thing for the first time.
Yeah, sure.
I mean, hakuna, if you have the memo, kindly please tell us, because we are doing it for the first time. Utapata mtu ana go off track kidogo. So hapo ndio stage unafaa sasa kuanza kuongelesha mtu, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
But I mean, ina depend na sasa mzazi.
Pia it depends with the child. Kuna mtu mwenye atasikia na method ya kuongeleshwa, kuna mwenye utabidi tu umepiga.
I feel like pia temperaments huwa zina matter at some point, because utapata kuna ule tu mtoto wanaitwaje, ni mpole yani, and ye ni loner, anapenda tu kukaa home ametulia na maneno mingi, and then ana make mistake for the first time ama to very very small mistakes. Utampata huyu hata achapwi, lakini kuna ule mmoja ule asikiangi maneno, ule huyo lazima umdiscipline.
Ule amezoea.
But mimi na feel I need to understand my kids first. Ndio yeah.
Before you even decide what method.
And I feel like we need to be best of friends, so that best of friends, but at the same time kuna ile kurespect, kuni respect, wanani respect, wanajua. I mean, I can tell daddy so and so and so and so and so and so. I mean, hata kama uko na mtu mdem anaambia, anaweza kuja ambie daddy, my body, I'm feeling like this.
Yeah.
But at the same time anani respect, anajua kuna vitu hafai kufanya, unaona.
Hafai kufanya.
I think that's the best way. Yeah.
Okay, so guys, if you have kids, the first step, elewa watoto wako.
Tafadhali.
Si unaona jirani akitumia mwiko kupiga mtoto wako ndio wewe ushakimbia jikoni kuchukua mwiko. Know your kids. Labda mtoto wako si wa hiyo study, utampiga, umpige, umpige, and nothing is going to happen. So let's understand our kids first. So we have kids, we have as youths, teenagers and stuff, when they find it hard to talk to their parents. They find like, how am I going to do this? How, like, they even prefer talking to their friends if they have a problem rather than kuongelesha wazazi wao.
Yeah.
Reason being, one, maybe mzazi ako too harsh, too strict, ile yenye mtoto hata asha kuogopa. Mtoto ni wako but asha kuogopa because of the way you are. So what do you think are some of the things that parents wanafaa kufanya to create a more efficient channel ya kucommunicate? Ama what methods should they use to make sure that there is an effective communication that's taking place hapo hivyo?
I think even from I think there's a Bible verse that says, train up a child in the way he should go, and when he's old, he will not depart from it. So it starts from the beginning.
From the beginning.
It starts from the beginning, because now pole pole anaanza kudevelop. But kuna unaweza shift mahali katikati. I mean, my mom redeemed herself. Si ati alikuwa amenikosea, ni kwa sababu hatukuwa tumezoeana na she wasn't there. You get? But now when you train your kid the right way, then hiyo fear hata itaisha. And then I feel like parents moso they should stop kwanza mambo ya comparison.
Exactly.
Yeah, you feel like
Unakompea nani na nani?
nani na nani ni better kuliko nini, and then now you want to raise that kid the way unaona vile wale wanaraisiwa.
Mtoto wa nani na nani?
Haifai.
Haifai.
So to stop hiyo kunini hiyo kuinstill hiyo fear kwa watoi, I feel like you need to be friends.
Be friends with your kid.
Be friends.
Start from there.
Just start from there. Ye mwenyewe ataanza kuopen up.
Pole, by the way.
Kuliko ukifika home na wasee wanaishia clearly, hata we mwenyewe unaona huu mtoto hajakuzoea. So saa zingine pia as parents, hapo ndo pali wanakosea, kwa sababu we mwenyewe unaona Huu mtoto wangu nikiingia anatoka ama
Anajipea kazi nikiingia.
Sometimes get time to understand your kids, because I'm pretty sure wengine you can't, kuna parents who are never there, they are busy, nini nini nini, but kuna mwenye ako busy but ever on their phone they are communicating with their kids.
Exactly.
So that's not an excuse for you know.
It's not an excuse, yeah.
Yeah.
Okay, so communication inaweza kuwa in many ways. Inaweza kuwa ni communication ya maybe you growing up, inaweza kuwa ni communication ya your maybe change, transforming from a kid to a teenager. Is that period you need someone to talk to. And then saa kuna hii part ingine yenye wazazi wana dodge. Yani if you don't tell your kids these things, wataambiwa na nani? If you don't tell your kids, why is it that, let me now ask, maybe umepatana na scenario kama hiyo, ama maybe ama wewe utuambie how you got the experience, like, because I am a very very much aware that parents wa siku hizi, they really avoid sex education to their kids kabisa.
True.
Mnaendanga wapi? Mnahepa wapi? And then when this kid comes with a pregnancy, ama akuje kama mimi pregnant mtoto wa wenyewe, you start blaming the child. Now you tell me, as much as you are paying fees afunzwe, it's not everything yenye atashika kwa class. Sometimes it needs this cordial talk and just talk. But now what is the problem? Why is it that most parents avoid such talks? It's an important part of a child's growth. So I don't understand why. Ni nini mnaogopa kuambia watoto, bwana? What is the problem?
Hey, nimekumbuka kitu. I think there's a time we were watching TV with my siblings and then my dad was there. Ilikuwa hii era ya soap opera. Wololololo. Sasa hizo mascene nini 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 ikakuja, akachukua remote akafanya ha, ikakata kutoka.
Nikakuja.
So si mambo inaendelea, mambo inaendelea, ha, inakata. Sasa tuko hapo tu, macho hayana pazia jamani, unaona tu, unaona, tukawatch, tukawatch.
So nyi bado mna watch?
Tell you what, we were kids, but I can remember. And then another thing, primary they teach you hizi ma organs, nini nini. What parents don't know, mtoi anaanzanga kuunderstand mwili yake as early as I don't know when. Plus kumbuka anapata hiyo sex education shule, anaambiwa hivi ndio hivi hivi.
Yes. So they know what is happening.
Kuna adolescent pia, ndo hiyo adolescence ndio hiyo pia inakuja. So hii ndo inafanyanga hata kuna kuwa na hizo ma early pregnancies, 'cause hakuna education yenye mna.
Exactly. No one is talking about it.
So wewe na mtoto wako, you should just sit down, mwambie, "How do you feel?"
So hii ni kazi ya baba ama kazi ya mama?
I feel like mama anaweza understand kama ni dem, of course mama atamuunderstand better.
Ama both? More. Than the dad.
Dad ye ni kuchangia tu na kusupport. But the moment umeona mtoto ndio huyo you should talk like, "How do you feel?" 'Cause anajua kitu anafeel, ni wewe tu ndo hujamuuliza, unaelewa? So unaambia, "So this is wrong, this is nice, this is good, this is, you're not supposed to do this, hii unafaa ufanye," like, unaona the traditional way of, exactly.
That's what will happen.
Atajua hata kama anaweza enda afanye, at least anaenda akifanya akijua.
Anajua kenye anafanya.
Si ati hakuwa anajua, alikuwa anajua, but amesikia mzazi hadi akisema.
Nakisema.
Usipomwambia
Taonyeshwa. You will see wonders. Can you remember there's a time pia we was at home and then mzae wetu akakuja. Akakuja. So okay, tunawanga full house ya so many mayouth wengi. Tunawanga like we are like four watu four age yangu nyumba moja. Sasa kuna wazai sasa. So alikam akapata we were watching a specific series. So it happened, hiyo scene fulani scene fulani ikakuja.
Hiyo scene.
Let me tell you. Mzae alibaki akiwatch hiyo kitu. Kila mtu alijipea kazi. Kila mwingine alianza, mwingine aligeuka nyuma ya kiti, alikuwa atafuta nini.
Alibaki na nyinyi.
Mwingine akaamka akachukua sijui sahani anapeleka wapi, mwingine like everyone was helter skelter. Kila mahali.
Kila mtu alikuwa busy.
Alafu kila mtu anachungulia na kona yenye yako, kaimeisha, kaimeisha, because No one wanted to start looking for the remote.
Kaime.
Sasa unaanzia wapi ati unatafuta remote?
Yeah.
Okay, so hatukuona iki make sense pia.
But then again pia inakujanga, I think we normally do that because of the discipline. Ah, nini, respect, sorry. Because there's a way you respect your parents and then you're like, hi.
Nitawatch hii kitu pia ya kiwatch.
Kama sahi nikuulize on your wedding day, and then now see there's this kapati ya you may now kiss the bride.
You may kiss the bride, eh.
Yeah. So you see some people kuna wenye wanakuanga imewashinda kabisa na kuna mwenye anaipiga baya sana.
But si tunajifunika tu hivi, tunachukua tu veil, tunajifunika hivi.
Ah, ah, hiyo ni style ya ushago hiyo hapana. Hiyo ni ya ushago.
So it's either you do it or you don't do it.
Bana, it's either you do it or you do it.
Mambo ni mawili.
Eh? Si ndio?
Wachana na style za ushago, eh.
Eh, so parents, wazazi, kwanza wazazi wetu, I feel like there's a very huge difference between parents wa sai na wa zamani.
Wasahii na wazamani.
Wa zamani, they used to tell us, "Oh, no, unakula nyama tano." See, us we used to eat only one. Sasa unajiuliza, saa pia si unataka tukule moja na ndio hii ziko mingi hapa tunaona.
Kama venye ati sisi when you are your age, when you are your age, kwanza hiyo kitu ya when we were your age.
Yeah?
Sasa exactly.
Wamekata kuembrace change.
I think that's the word. They refuse to embrace change, which is something yenye. So let's teach our kids hizi vitu. Zisikuwe ni new news, news mpya, news mpya kila saa. Like it's something yenye inafaa iongelelewe.
True.
Especially our parents wenye wana transition sasa from kitambo to sahi. Wasahi, parents wa sahi, parents wenye wako na watoto sahi ndio wanaleta watoto saa hizi. At least they understand. Sahi we are more exposed than our parents wa kitambo. So I feel like there is that ka chance enye wanaweza kuwa nayo ya ku speak out, because I feel like they need to.
Yeah, because then my parents wa sahi, nimeona so many posts social media. Wao pia they don't need a guide, like to, they'll always tell you, "Let me just raise my kid the way I want.
The way I want.
It's not bad, but just do it the right way."
So do it the right way.
We don't know the right way, but we know I mean, good ways za kunini. Just be, I don't know,
Be there.
just be there, be present.
Be present, by the way, in your children's life. Usiwache mtoto wako agrow. And you, kwanza hiyo period ya kugrow, it's a very important period. Na it's so unfortunate that hapo ndio most parents hawakuangi for their kids. So
Alafu unajua watoto wa sahii vile wanaongeanga vibaya. Kwanza wanaongeanga vibaya bana. So kama mko mmezoeana, there's a friend of mine who always says, hey, tutatembea place uone mabuilding kubwa kubwa nini, just sleek cars. I'm like, hey, na baba yangu alikuwa wapi? Baba alikuwa wapi watu wakitengeneza pesa?
Watu wakinyakua mashamba, baba yako alikuwa wapi?
Eh? Eh? Na unajua opportunities za sahi si kama za kitambo, eh?
Si kaa za kitambo.
Yeye alikuwa anachukua tu mabuyu, anachoma wangu mabuyu, anamdanganya vile anampenda. Ona sasa. Ona.
Ona sasa sina kiatu. Ona sasa sina kiatu.
Ona sasa. Ah.
So by the way, kids wa sahi watakuanika. Watoto wa sahi, they will anika you. They will anika you. So yes, so also we have what role do you think active listening from the parent side, of course, what role does active listening play in a parent-child communication, and how can parents improve their listening skills? Kuna tu kuambiwa na kuna kuambiwa na unasikiza. Si unaambiwa huku inatokea huku. Kuna kuambiwa and you're actually implementing. Mtoto wako akikwambia, "Mom, I don't like the way you talk to me," lakini kuna wenye wanasema, "Wewe, wewe, wewe."
We, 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 we. We.
But we have parents that are that much civilized, maybe.
Eh.
Ama tuseme wa majuu. Those kids talk. "Mom, I don't like the way you talked to me yesterday in front of so and so. Can this change?" You know? Kuna huyo mwenye ameambiwa na amesikia. Kusikia naye utasikia. Because utafunga masikio, utasikia. But are you going to be listening? Utakuwa una implement ama unafanya, are you going to make a change so that mtoto wako afeel There is effective communication, because hakuna venye nitakuwa nakwambia hivi leo, kesho nakwambia, kesho kutwa nakwambia, kila saa kila saa, and you're not doing anything. So there's that ka gap, like, what is it that parents should do?
Yeah.
Ndio isikuwe tu ni kusikizwa, kusikiza, kusikiza, kusikiza. They're not even helping, because I don't feel that is helping the child in any way. Wewe kusikiza tu.
I think active listening applies in our daily life, even in relationships. I mean, just the general relationships, because now with parents, active listening, I feel like parents, they choose what to hear and what not to hear, because kuna vitu zingine mtoto atakuambia, for the kid yeye ako serious anakuambia, but then again the parent atakuwa like, "Ah, okay, sawa."
And what not to hear.
Kuna ile atachukulia, asema, "Ah, hii ndaichukulia serious." So I think the best way for active listening is just sitting down, have that talk, then do it, because if you don't do it, then you haven't heard.
Do it. Haujafanya anything.
Yeah. So when you do it, then that's where you build the relationship. The kid will come with more things. The kid will always have things to say. Mtoi akona, do you know it starts, mtoi hata anafaa akifika hivi anakuambia siku yake iko aje.
Exactly.
Unaona? My day was like this, nini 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 nini, we saw mad this, so and so and so and so.
So and so did this to me.
Yeah. So it starts from that. Mimi natakanga when I have kids, I want to understand them. I want to take them to school na niwachukue kama inawezekana. Hata nikishindwa kuwaendea jioni, as in nikuwe tu hapo present, nisikie, "Oh, so siku yako imekuwaje?"
Niambie wewe yako ilikuwa aje na wewe yako ilikuwa aje.
I mean, that's what I believe in. Naomba sana nikuwe hivyo. So active listening goes a long way with building relationships with the kid, with your kids, and even on your daily life, because if you can't listen to your kid, who are you listening to?
Sure.
Because inamaanisha it speaks so much about you, kama unasikiza mtoto kwa ofisi, because it's so unfair for you to listen to your boss actively and then when you get home, then you're not even present.
And you hope you're not listening to your kids.
Yeah, so just building that relationship will be, yeah, top.
Yeah, so we talk about parents and family sana sana. We now in the family setup. And kuna hao wazazi wanakuanga tu, "Auntie yako aliniambia hivi na hivi na hivi. Anko yako aliniambia hivi na hivi na hivi. Ni ukweli ulifanya hivi na hivi na hivi?" So at the end of the day mzazi amekukasirikia, amejam because of something yenye aliambiwa maybe na the other relatives. Most of which saa zingine hata haikuangi ukweli. And now the kid hakuna venye atajitoa kwa hiyo net because ye again ye ni mtoi, ye ni youth, ye ni teenager. And now there's now the auntie mwenye obvious your mom believes hawezi danganya, and now what? So what should do, ama should parents always listen to, as much as yeye ni auntie yake? Yes, hatujakataa ni auntie yake, she should be looking out for the kids and everything, but is it like
I think, okay, it's fine. It's fine for them, I mean, to be told, your kid did this and this and this and this. But that's where you have to listen to both parties. Though kuna moja tu lazima atakudanganya.
Kuna moja tu, haziwezi kuwa zote ni za ukweli.
Na saa zingine pia mtoi anaweza kukudanganya. I think it's the approach. Vile unamuapproach. Hiyo ndio itadetermine kama atakuambia mtoi pia kama atakuambia ukweli ama kama atakudanganya. Like, I had so and so, your auntie saying, so and so, so this and this and this and this, this.
This and this and this, is it true?
Is it true? You see, even the tone, the intonation matters. Ukimkujia, ukimuapproach na thorax, yeye pia atakaza tu aseme hapana. So,
So approach matters.
but pia as a parent, ikuwe tu uliambiwa, isikuwe a tendency of like, maybe you know you have a relative in a certain environment where your kid is, now you want to, I mean, follow up all the time, like, I mean, chunguza, and then you come and give me deets of what the kid has been doing.
Kuchunguza, kuchunguza, kuchunguza.
Nah. Yeah.
Okay. So to end, okay, so before we finish, maybe we can talk about some potential consequences of poor parent-child communication. Hiyo communication isipokuwa hapo, what are the possible what withdrawals zenye zinaweza arise?
Rebellion. Rebellion. I mean, the kid, hey, anaweza anza tu kusema, "Unajua wazazi wangu hata hawanipendi, hawajali, mi sitaki mambo yao." Kuna wenye wana rebel, they go as much as doing, si unajua. Na kuna mwenye ata rebel like atapotea tu, hataki story yako tena.
You avoid your parent. Like, it's that bad.
Juu ako neglected. Ako neglected, hafeel ako loved, and that's the problem. If you're not loved at home, you go outside, you seek love from somewhere else. Na hiyo
And that is where things go haywire.
sasa hapo ndio pali mambo inaharibika.
Mambo inachemka. Huh.
Because even you see, love is just everything. It's the greatest. It's how you feel. I mean, love is a decision. You decide to love your kid, he's going to love you back. Na hiyo kitu vile umemwonyesha how to love, ndio atatoka nayo huko nje aonyeshe watu wengine. Kuna kids pick so many things from their parents unknowingly na haujui.
Exactly.
So even huyu usikianga mtu akisema, "Mamangu ndo ameni, babangu, my parents," they take all the credit.
Ni mami na daddy.
No, the worst part is no one really cares. No one cares.
Yeah, no one cares.
We utakuja tu hapo na hizo mahasira zako labda ulitoa kwa babako,
No one cares. Hey.
ina affect hadi personality ya mtu. So those are one, just to name but a few of. Yeah. So pendeni watoto wenu tafadhali.
Okay.
Pendeni watoto wenu.
Pendeni watoto wenyu, umesikia? Love, love your kids.
Na muwa raise vizuri.
Na muwaraise vizuri. Labda una watoto sahi, but you will be a parent soon.
Hata sisi tunataka ku raise watoto vizuri.
Hata sisi tunataka kuraise watoto vizuri. We want. It is our wish.
Please. Eh?
Yes, so you've heard it. You've heard it. I hope you have pulled a thing or two from whatever it is that we have discussed here. It's something. The funny part is that in vitu zinafanyika, like these things, they happen. Ni vitu zina happen like every now and then.
Yeah.
Unasikia beshte yako amekuja anakuambia story fulani mamake alifanya, story fulani babake, oh, story fulani, this, this and this. So it's something enye needed, it was needed to be talked about, and we have presented it to you. So thank you so much, Owen, for enlightening us.
You're welcome.
And yes, viewer at home, please let's continue to keep the conversations going on our SMS line 21144 or at GBS TV Africa across all social media platforms. So we have finished the discussion part, and we're going to be coming back with our very last segment, games. Kuweni tayari, endeni hapo hivyo mvae PE kit ama games kit ama tracksuit ama jerseys, whatever it is that you're going to be putting on, because we are going to play games. Tunaenda kucheza games.
Games.
Games. We'll be right back after a short break. Don't go anywhere. It's the Youth Hub, the show that gets your groove on.
Everywhere. GBS.
Yes, welcome back, guys. Thank you for keeping it GBS TV Africa. It's the Youth Hub, the show that gets your groove on. And if it's not this show, sijui nataka show gani leo. Sijui. Sijui. Yes, karibuni sana. We are back with our very last segment, games. Nataka kucheza games. Nimewaambia mvae PE kits. Sijui kama mmezivaa. Si tuko ready. Si tunacheza. We have PE kits in spirit. Tuko nazo in the blood.
Tuko nazo.
Yes, so Owen, tunataka kucheza quick fire.
Yeah. Quick fire. Oh, lo, lo, lo. Okay.
So kwa quick fire yangu, I have knowledge questions za shule, niko na kadhaa za okay, whichever. Wewe jua tu ni quick fire, but si ka ingekuwa ni mimi nauliza hizi swali ningezipata.
Ungenipea tu mwa Kenya. Sasa nikizikosea zote, watu watadhani mimi ni dada.
Hapana, acha tuone. Acha tuone, acha tuone.
Oi, aya.
So we are doing quick fire, guys. Tusaidie Owen penye mnaweza saidia.
Nisaidie guys.
So I hope uko ready?
Niko ready.
Okay. So the first question, how many legs does a lobster have?
Lobster. Lobster. Okay, ngoja. Kuna time stamp yenye nafaa kujibu hizo maswali?
Ah, sitakupea timestamp.
Oh, nipei time stamp. Lobster. Lobster, wacha niichore kwa akili. Naichora ni 8.
Na sijasema crab, nimesema lobster.
Umesema lobster. 8.
Nope, nakupe chances mbili. Ya kwanza no.
8. Lobster.
Lobster.
Legs, umeuliza legs.
Yes, legs.
Iko na legs kweli?
Ni ngapi? Ni ngapi? Nipe jibu, nipe jibu.
Ni si umenipea 3 chances.
Two. Ya kwanza ushatupa.
Ulisema 3, sasa nimebakisha mbili. Aya.
Nilisema 3 saa ngapi, guys?
Sasa nimesema 8 ukasema hapana. Nikasema ama ina legs. So, kichwa
Aina, okay, obvious iko na legs.
Unaweza kuwa unauliza hivyo na hazina legs.
Hapana, iko na legs.
Mbona na hiyo picha, I'm trying to create that mental picture ya nini? Tu.
Uko karibu. Ati two.
Ni vile unaniangalia na sahau, lakini kusema ukweli ni 4.
Two. Hapana, umeharibu saa kabisa.
Ni 3.
Hapana. Ah, we wacha, acha, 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 acha.
Aya, sema ni ngapi?
There are 10. Ah, ulikuwa unajua?
Unajua zile ziko okay.
Ulikuwa unajua?
Ni wewe ulini confuse na crab.
Oh, sikia?
Kai.
Kujitetea. Kujitetea.
Ni 10. Okay.
Oh, yes, 10.
Okay. Woi,
There are 10. Sawa. What color is a giraffe's tongue?
Acha nto yangu ni confirm. Si kama si.
Si haifanani na ya other animals, si pink.
Unajua hata sijaienda Giraffe Center waki.
We guess tu. Ni color yenye huwezi imagine inaweza kuwa ya tongue.
Ni more or less inakuwaga bado ni two choices, si ndio? Nakupea mbili, uniambie gani ni right.
Sawa.
Ni ina black ama ni black? Haikwangi, hebu najaribu kukumbuka zile videos naonanga watu wakipost.
Black.
Ngoja, iko na maspots za black,
Tongue iko spots za black.
spots za black. Si, ni rangi tu sija white.
Anyway. Guy.
Lakini ni tang, hiyo tang ni kama yetu tu.
Purple.
Purple.
Ati black. It's a black surely.
Honestly speaking, si hiyo na hiyo ni ukweli, hiyo nimeadmit, sikuwa najua.
Purple. Purple. Sawa, sasa nimekuambia.
Hey.
Purple.
Aki. Hey, sasa nakaa tu guys, science nilikuwa na A.
Haya. What?
Nilikuwa na A, science nilikuwa na A, ni kusahau.
Guy. Okay, sawa, sawa.
Nilikuwa na A walai.
What is an eight-sided shape called?
8 sided. Octagon. Ni octa, si ndio?
At least umepata.
Nimejiredeem guys. Hey.
What is the capital city of Ireland?
Ai, shwali. Sasa hizo nchi zote unaulize Ireland. Na, Ireland najua flag ya Ireland.
Mi sijakuuliza flag. Nauliza capital city.
Sijui green, white, Ireland. Woi mama.
Acha nikupe clue. It starts with a D.
Ni with a D.
Ends with an N.
D ends with an N. D. Wo lo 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 lo. Ni is it a famous name ya Ireland?
Oh, ish, ish.
Walai. D na imeisha na N. Haki ya nani?
It's how many words? 1, 2, 3, 4, 5. It's a 6 lettered word.
Six letter word na inaisha na N.
Nikupe clue ingine. The in between letter is a B.
Dublin.
You see, you're smart.
You know the vibes. Si nilikuwa nakwambia najua hadi flag.
Vibes gani? Na nimekupatia clue tatu. Clue tatu.
Lakini si mi nikupee yangu moja.
Sema.
Acha nikutafutie nchi moja hapo.
Mi hakuna capital.
Niambie capital city ya nini? Ya Palestine.
We, game ni ulikuwa unacheza, si mimi. We. Game ni yeye alikuwa anacheza, si mimi.
Ndakuambia tukiwa
Aya, sawa. Hiyo umepata. What planet is closest to the sun?
Sasa hiyo lazima mtu tena aanze kuimba ile kitu ya tukiwa shule.
Ilikuwa inaimbwaje by the way?
Ilikuwa na kawimbo.
Ni my very educated mother. Ama.
Ni hiyo.
Ni
My very educated mother. So umeuliza side ya left ama right? Closest to the sun. My very miny very educated.
Maini
Ngoja. Guy, hii ni rahisi.
ni rahisi by the way.
Closest to the sun. Sun. Jua.
Jua hii yenye inawakanga mchana.
Si ni Mercury.
Okay, sawa, hiyo iko sawa.
Nimewahi?
Iko sawa.
Nakwambia mi ni msmart.
Aya.
Sasa ile fi imeanza kunini.
Which is the only body part that is fully grown from birth?
Fully grown from birth. Skin. Ngoja, body part. Skin, ni skin.
Skin na sita grow. Skin ita,
Oh, ebu rudia kindly, ebu rudia tena.
which is the only body part that is fully grown from birth? Yani from birth, venye ulizaliwa hivyo hivyo ndio iko mpaka saizi.
Oh, mpaka sahi. Wait. Fully grown from birth. That's interesting. Hey. Acha nijichunguze.
Ai.
Inaweza kuwa nini? Fully grown from birth.
Na imagine nikikwambia answer itakuwa zile za enyewe.
Inaweza kuwa tongue. Tongue huwa inaongezeka.
Hapana.
Ngoja.
Tongue
Fully.
you grow.
Fully. Nilikuwa nataka kusema kitu ingine mbaya. Si nilikuwa hii inaitwa ngoja hii umbilical cord.
Kitovu? Hapana.
Walai. Hey. Sasa vile nilikuwa naendelea vizuri, mambo gani?
Nikupe clue.
Nipe clue, nimekubali.
Ni from hapa kwenda juu, from hapa kwenda juu. So chagua tu feature moja yenye iko kwa kichwa yako.
Bro. Yenye okay. Iko ndani ama iko nje?
Hapana.
Iko ndani, iko inside.
Sasa hapana, mimi sijui.
Brain.
Hapana. Brain you grow.
Yo grow. Yeah, yo grow, nimekumbuka yo grow. Enyewe brain yo grow kai.
Iko ndani anyway. Iko ndani but
Na
ina operatea nje, but iko ndani.
ushakata tongue, ushakata iko ndani lakini inaoperatia nje. Fully hey, nipatie letter.
Nikupe E.
E. Masikio.
Hapana. Masikio i grow.
E. Si umesema E nikafikiria tu ear.
Si ndio? Hapana.
Ukisema E nafikiria tu ear, eyes, macho.
No. Yeah.
Na nilikuwa nifikirie hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Ulikuwa unafikiria nini?
Ilikuwa niseme hiyo.
No, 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 no.
Lakini nikakumbuka ukiwa mtoto tu macho tunakuanga hivi.
Macho ina, okay, si macho igrowingi.
Ni macho wenyewe.
Macho igrowingi.
Sawa.
Macho igrowingi.
Lakini nimetry, si ndio?
Ai, umepata ngapi kwani? Acha tuangalie umepata ngapi.
Ni 4 ama 5.
Ai, umepata tu tatu.
Hapana.
In fact umepata mbili, sijui, tatu, umepata tatu.
Si na ukanipea clues za zingine 2, so ni 5.
Na hizo hapana, hizo zingine ni zangu, hizo zingine si zako.
Hizo uhesabu zenye umenipea clue.
Si zako. So, quick fire yangu imeishia hapo. Quick fire yangu imeishia hapo guys. Hapo ndio quick fire yangu imeishia.
Clap for me guys.
Tumpige makofi.
Nimetry. Next time mi nitakuja na zangu.
Amejaribu.
Na zangu ni deadly.
Mi huwezi nitoa.
Ni deadly.
Hawezi nitoa.
Nitakuuliza hadi vitu za history.
Hawezi nitoa. Mi ni historian.
Wewe ni historian. Ule jamaa alikuwa anaitwa nani?
Yupi?
Ludwig Krapf alifanya nini? Charles ama Charles, hiyo utajua Ludwig Krapf.
Ludwig, Raisi Kimboga.
Alidu? Alifanya
Ludwig Krapf si alinini hapa tu, alileta missionaries.
na Mobutu Sese Seko.
Nani huyo? Hakuna, hiyo umejitengenezea.
Wale kuna Mobutu.
Sasa pia walikuwa tu missionary.
Alikuwa leader fulani wa nchi fulani.
Missionary.
Hakuwa missionary. Usitudanganye. Maana mimi pia nimekushinda.
Hakuna.
Nacheza.
Anyway, guys, we have come to the end of the show. I have had such an amazing time. I'm going to give Owen some few minutes. Atuambie his last words, his parting shots concerning the topic.
parent child communication, alafu atuambie penye tutampata kwa mtandao tena. Sawa sawa? Yes, karibu Owen.
Oh, okay. Haya. So, hi guys. Najua sisi si wazazi, lakini I think you should just train your child. I quoted a Bible verse. Yeah, just train your child in the way he should go, and when he's old, he will never ever depart from it. So charity inaanzanga home. So wazazi ambao mnanisikiza saizi, eh? Kaa na watoto wako, jua mtoto wako, spend time with your kids, and then with time things just get better. Yeah, and yeah, sina maneno mingi ya kusema. Naitwa Owen Wasonga, so all social media platforms.
Owen Wasonga.
I am a filmmaker. So kitu yote nina nini film, hala.
Holla at your guy.
Namba mtapata tu hapo kwa socials ziko hapo. Mpige simu. Yeah.
Thank you so much, Owen. Mmesikia mkiwa na gig zenye nataka akuje awashutie pale hivyo kwa nini nini.
Thank you so much.
Holla at your guy. Guys.
Hala.
Holla at your guys. Mniweke hiyo ka tin, nikifinya macho hivyo, make sure imekam.
Hala.
So thank you so much, Owen. I have had an amazing time.
You're welcome. Thank you so much.
Yes, so guys, we have come to the end of the show. Please, let's continue to keep the conversations going on our SMS line 21144 or at GBS TV Africa across all social media platforms. I was yours, Rachel Gamble. You can find me on Instagram at its._Rachel. Talk to us. If you want to be the next people on these seats, pia mnaweza tuambia. We love guests, we love people. Tunawapenda. Spread love, spread positivity, and know your kids. Get to know your kids before doing any shakara shakara with them. Please know your kids. Know your kids. Thank you so much. This was GBS TV, The Youth Hub, the show that gets your groove. Until next time, same place, same time. Bye bye.
Adios.